Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo tunaingia katika sehemu ya risala ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, risala ya Kashfu Ashubuhat inayozungumzia mambo mengi ya dini. Kashfu Shubuhat, kuyaweka wazi ile shubuha mbalimbali ambazo zinawekwa wazi, zinakashifiwa. Anasema Sheikh, ilam rahimakallah, elewa na kujua na kutambua, Allah akurehemu, anna tauhida, kwamba tauhid huwa ifradullahi ta'ala, ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, bil ibadati, kwa ajili ya ibada, kumpokesha Allah kwenye ibada zake. At-tauhid huwa ifradullahi subhanahu wa ta'ala bil ibada, hadha huwa maana at-tauhid. Hii ndiyo maana ya tauhid. Tauhid huwa ifradullah subhanahu wa ta'ala bila ibada, kumpokesha Allah. Wa nukarriru hadhihi alkalima fi kulli bab, kulli bab idha mararna bihadhihi kalima yaqul at-tauhid huwa ifradullah ta'ala bil ibada, at-tauhid huwa ifradullah ta'ala bil ibada, wa tauhid dinu hanafiyya, wa hakadha baadhi al-kutub at-tauhid wala kutub al-aqida. Ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala bila ibada, kwa kumfanyia ibada. Jamiu al-ibadat lillahi subhanahu wa ta'ala, ibada zote afanyiwe Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Wa huwa, na hiyo tauhidi, dinu rusuli, ndiyo dini ya mitume. Mitume wote dini yao ilikuwa ni dini ya tauhidi, dini ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lahu fi jamii ibadatihi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ambaye Allah huyu hana mshirika katika ibada zake zote. Alladhi arsalahumullahu bihi ila ibadihi, ambaye ametuma Allah subhanahu kuwatuma hao mitume ambao Allah subhanahu, tauhidi hiyo ambayo Allah amewatuma nayo mitume, ila ibadihi, kwa waja wake. Huwa wa huwa, na hiyo tauhidi, dinu rusuli, ndiyo dini ya mitume. Alladhi, ambayo arsalahumullahu, amewatuma Allah subhanahu wa ta'ala, bihi, kwa hiyo tauhidi, mitume wote, ila ibadihi, kwa waja wake. Fa awwaluhum, na mtume wa mwanzo kutumwa kufanya tauhid, Nuhu alayhi salam, ni Nabii Nuhu alayhi salam. Awwaluhum, wa mwanzo wao aliyetumwa ili aisimamie tauhidi, watu wasiabudu wadudu, wasiabudu wanadamu, wasiabudu mawe, wasifanye ibada kinyume ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Nuhu alayhi salatu wassalam.
Arsalahu Allah ila qaumihi, Allah alimtuma Nuhu kwa watu wake. Alimtuma Nuhu kwa watu wake kwa sababu walikuwa mitume wakitumwa kwa watu wao na wengine wakitumwa kwa sehemu zao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nuhu kwa watu wake, lamma ghalau fi salihin, wakati walipochupa mipaka na kuabudu wale waja wema waliokuwa zama hizo, wakawa wao wanawaabudu. Na hao waja wema waliowatengenezea masanamu wa kuabudu walikuwa majina yao ni Waddan, Suwaan, Yaghuthan, Yauqa wa Nasra. Haya ni majina ya waja wema waliokuwa kipindi cha Nuhu alayhi salam. Walipofariki hawa ndio wakawachongea masanamu wakawaabudu, eti kwamba wao wanafanya kumbukumbu. Wakachonga masanamu wakawaabudu hawa Waddan, Suwaan, Yaghutha wa Yauqa wa Nasra. Hawa wakawa wamewatengenezea masanamu wakawa wanawaabudu. Wa akhiru rusuli, na mtume wa mwisho katika mitume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani ziwe juu yake. Wa waladhi, na ndiye mtume ambaye kasara suwara haulai salihin, alikuja kuyavunja yale masanamu ya hawa watu wema. Mtume alikuja kuyavunja haya masanamu ya watu wema. Arsalahu Allahu ila unasin, Allah alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu ambao yataabadun, wakiwaabudu masanamu, wayahujun, na wakihiji, wakiyazunguka na kuyafanya ibada, wakifanya ibada katika Kaaba. Ndio siku ile anakwenda kufanya fathi Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ali bin Abi Talib, yavunje, la tad'a qabran mushrafan illa tamastahu, usiache kaburi yoyote ambayo imekuwa na lituta kubwa isipokuwa isawazishe. Wala sanaman illa kasartahu, na usiache sanamu hata moja isipokuwa ulivunje vunje. Akaingia pale ndani kwenye Kaaba akayakuta masanamu 360 au na 70 hivi, akayavunja yote, yakawa ibada ya masanamu imevunjwa. Walikuwa wakihiji wakizunguka ile Kaaba na ndani yake kuna masanamu karibia 360 mpaka na 70 ambao walikuwa pale wakiabudiwa. Yaakifuna alaiha, wakikaa wakiwasimamia na kuwafanyia ibada masanamu yale. Wasadakuna, na wakitoa sadaka kwa ajili ya masanamu, wakitoa sadaka kwa ajili ya masanamu. Leo hii kuna majikaburi mle yanaabudiwa na watu wakifika wanatoa pesa, wanaomba huko wakitoa pesa kwenye makaburi, ibadatul qubur. Watu wakwenda kwenye makaburi yale yako, kama huko kwenu hakuna, kule kwetu yako makaburi ambayo watu yako Mombasa, yako Tanga, Kilwa. Ukienda kule natoa fedha na kwenda unapelekwa kwenda kuomba utakayo, wakiitakidi kwamba wale ni shufaa inda Allah, wakiomba msamaha, watatulia mambo yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiomba dua pale ni makubul ala tul, moja kwa moja inakuwa imekubalika. Kule kwetu yako kenda sehemu za Mchukuni kule, unakwenda huko mbalimbali, uko ndani, ukifika utakuta makaburi makubwa, na mbele kaburi la sijui nani utayo, yaani unatajua kitu ambacho ili mradi wewe uogope. Na watu watoa pesa, wale sadana watumishi wae dhawarikh Haya makaburi makubwa, basi wao mnawapa pesa, mnatoa pale, watu sadaka yako hapo unabwaga. Wallahi kipindi kile ilikuwa sisi hatuna wale wadogo. Kuna kaburi moja pa Sharif Haidari, kwa tunaingia mle, kwa sababu pale pana mwembe dodo. Sasa ile mwembe dodo na mwembe dodo na mle ndani. Sasa tunapanda kwa ile ukuta kubwa limejengwa mpaka ndani Sharif Haidari. Wewe fanya haraka utapata matatizo. Na kwa unachukua maembe unaruka juu, ukifika ndani unakuta kuna pete, kuna mikufu inaachwa ya dhahabu. Ingekuwa kipindi hiki tungeichukua, sababu la yadhuru wala yanfa, haidhuru wala yanfa chochote. Hiyo ni maiti kafa kafa, fa hukmuhu ila Allah. Sasa wewe unaacha vitu hivyo. Sasa wale wanaofanya kazi ya ile kaburi, watu kuja kuingizwa mle ndani wafanye nini, ndio wanafaidika na yale, yantafiuna bihadhihi alashya, wanafaika navyo vile vitu. Lakini wewe umeingizwa mle ndani, umefanya dua, umefanya shirki, umeomba mja mwema maskini, tunamkomea alikuwa ni mja mwema, lakini watu wanamwabudu. Naam, wayahujuna tasaddaqun wayadhkuruna Allah kathiran, na hapo wakimtaja Allah sana, taja mno Mwenyezi Mungu. Walakinahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasaita bainahum wa baina Allah, lakini wao wanajalia baadhi ya viumbe, baadhi makhluqat, baadhi ya viumbe wasaita, kwamba ni watu wakati, bainahum, baina yao, wa baina Allah, na baina ya Allah kwamba wao wanawafanya wale viumbe ni watu wakati, kwamba haombi dua mpaka apitie pale kwa jahi, kwa baraka. Tumeelewana ya Saidina Abdul Qadir Jilani, kwa baraka ya Sharif Haidar, kwa baraka, kwa baraka, Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe. Huyu wanamfanya ni wasaid, wasita, ni mtu wakati, ni kiumbe wakati kati ya wao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni shirki, haifai, ni haramu. Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Hii aya ina sababu nuzul. Masahaba walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, arabbuna qariban nunajihi am ba'idan nunadihi? Arabbuna qarib nunajihi am ba'idan nunadihi? Mola wetu sisi, huyu Mungu wetu huyu ambaye ni Allah, yupo karibu tumnong'oneze, au yuko mbali tupige kelele kama wanafanya manasara? Allah akashai aya, idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, anni, kuhusiana mimi Allah, niko mbali au niko karibu, fa inni qaribun, mimi niko karibu nao, siko mbali. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naijibu dua ya mtu yoyote yule ambaye ataniomba dua, basi mimi nitamjibu, nipo karibu sana na wao. Min habli warid, kulikoni mshipa wake wa fahamu. Lakini makelele kama manaswara, shabihu nasara, tunafanana manasara nini? Allah yuko karibu. Ndio maana ukaambiwa sijida pale chini ni munajat baina al-abdi wa rabbih, ni mazungumzo ya kunong'ona kati ya mja na Mola wake. Subhana rabbiyal azim, subhana subhana. Pale unaambiwa unapotaka kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fas'alillaha wa antum fi sujudi, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tena nini? Firdausa, muombeni Allah pepo ya Firdaus, wa antum fi sujudi, na nyinyi mko hali ya kusujudu pale chini. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala Firdaus.
Muombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe pepo. Kaa, una haraka ya nini? Cho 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 utakimbia ya nini? Tulia. Swali rakaa zako tatu, rakaa zako nne au rakaa zako mbili, lakini za usho. Unakimbia wapi? Umekuja kufanya ibada, kuswali. Pole pole khushu, kutoka hapo nenda zako. Muombe Allah, toka hapo nenda zako. Lakini ukishafanya subhanallah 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 subhanallah. Zamani sisi, sijui kama sasa hivi, nadhani mambo yashabadilika. Swala tarawih inakuja mara moja kwa mwaka. Sunna hii mara moja kwa mwaka. Wengine ukifanya kiamu lail, lakini ile sunna tarawih inakuja mara moja kwa mwaka. Lakini hebu ile misikiti ya kule vijijini kuna mashehe maalum wa tarawih, kwamba ustadhi fulani akipita pale tarawih dakika 20 tu, nusu saa ishaisha. Na rakaa zenyewe rakaa 23, alafu nusu saa ishaisha. Hebu niambie, pana swaliwaje hapo? Rakaa zenyewe ni 23. Sawa vizuri eh? Alafu swala, alafu nusu saa. Sasa kuna khushu kweli au kuna kudona? Ukiwa umeshiba futari usiende kuswali, unaweza ukatapika. Mtihani. Ndio hali ambayo tunayo. Kwa hiyo kuna watu ambao lakinahum yajaluna ba'd al-makhluqat wasaita bainahum wa bain Allah, wanawajalia baadhi, wakiwafanya baadhi ya viumbe ni wasait, kwamba ni watu wakati kati yao na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaquluna, huku wakisema, nuridu minhum at-taqarruba ila Allah, tunachokitaka kutoka kwao ni kujikurubisha kwa Allah. Nuridu minhum, tunataka kutoka kwao taqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Allah, ndicho tunachokitaka kwao. Hamtaki chengine. Uone yule kwa ni sharifu, uone alikuwa yule ni mja mwema, basi utampambia vitu ambavyo mpaka aonekane ni mja mwema, mpaka aonekane kwamba yule ana jambo ambalo watu wengine hawana. Hatujasema kwamba mawalii wa Allah hakuna, wapo. Hatujasema kwamba watu waja wema wa Allah hawapo, wapo. Walakin kaifa arafta annahu hadha rajulun salih? Umejuaje kwamba yule ni mtu mwema? Na mtu mwema ni mambo ya ibadat. Kuna zile jahran wa sirran, kuna ibada za ambazo anafanya siri na nyingine anafanya jahar. Haya, umemjua ndiye hasa kaza kufanya wewe ukafuata kile kaburi lake umwabudu ni nini? Unakwenda kuomba kaburi yule kwamba awe ni wasita au wasait bainaka wa baina Allah. Kwa nini? Mataka taqarruban ila Allah. La nuridu minhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hatutaki kwa wao isipokuwa tunataka watukurubishe tu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukaribu zaidi. Wa nuridu shafa'atahum, na tunataka msamaha wao indahu, kwa Allah. Tunataka msamaha hawa watuombee msamaha kwa Allah. Mithil malaika, mfano kama vile malaika wanaomba malaika wapate msamaha. Wa Isa ibn Maryam, na Isa mwana Maryam wanakwenda kumwomba Isa. Wa Maryama, na mama na Maryam mwenyewe mama yake na Isa. Allah atamwambia siku atakwenda kumuuliza, anta qulta linasi ittakhidhuni wa ummayya ilahaini min duni, wewe ndiye uliwaambia wale wafuasi wako ulivyokuwa ardhini, wewe na mama yako ndio mliowaambia watu kule duniani, tufanyeni sisi mimi na mama yangu miungu mawili kinyume ya Allah. Imepita hii aya kule, ndio akasema in qultuhu, ikiwa nilisema hivyo basi ni jambo umeniamrisha wewe Mwenyezi Mungu. Lakini wakati uliponiondoa mimi duniani, tawafaitani, uliponiondoa mimi duniani, kunta raqiban alayhi, wewe ndio uliokuwa ukiangalia. Ta'lam ma fi nafsi, We Allah ndio unajua nafsi yangu, mimi nilikuwa nawalingania nini? Wala a'lamu ma fi nafsi, wala mimi sina yajua kwa nafsi yangu. Wa anta allamul ghuyub, wewe ndiwe unajua yote ya ghaibu, wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Atakuja kuwakimbia Isa. Haya yote wanamsingizia, siku ya Kiyama Isa atakuwa ni bari'un minhum, atakuwa mbali nao, atakuwa amejivua nao kabisa, si yote ambayo watasema Allah subhanahu wa unasin ghairihim min as-salihin, na wanaabudu watu wengineo katika wale waja wema, atakuwa wanaabudu wao. Fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Allah akamtuma Muhammad sallallahu alayhi wasallam yujaddidu lahum dina abihim Ibrahim alayhi salam, awafanyie dini upya, awaletee, awikarabati yale ambao walikuwa wana kuna mashimo mashimo, aja ya karabati, afanye dini upya, yale mapya kabisa alete, kwamba hapo hapana. Ndio maana na maneno ya wanazuoni kwamba kila ikifika karne moja Allah katika wanazuoni atamfanya mujadidu dini, atakuja tu ambaye atakuja kusimamia dini, atakuja na istikama ya dini kwamba haya, hili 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 limeingizwa kwenye dini. Lazima dini iwe naqiyun safiyun, dini iwe naqi na safi, iwe ni safi, siwe na makorokoro shawaib, ikawa na makapi ndani yake. La, lazima mujadidu dini awepo. Baada ya kwamba dini ishaharibika, Allah fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam liyujaddida din. Kwa siri, kwa nini kuja kujadidu lahum din abihim Ibrahim alayhi salam, dini ya baba yao Ibrahimu alayhi salam, ambaye wa dinul Islam almillatu Ibrahim hanifan wama kana minal mushrikin. Na Imam Nabii Ibrahim hakuwa ni mshirikina, dini yake ilikuwa ifradullahi ta'ala bil ibada wa huwa tauhid. Dini ya Ibrahimu ilikuwa ni tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yukhbiruhum anna hadha at-taqarruba, na anawaambie kwamba huku kujikurubisha kwa hao salihin wal i'tiqada, na kuitakidi hivyo ni mahadhu haqi la, ni jambo ambalo linastahiki Allah peke yake. Hadullah ni haki inastahiki haki ya Allah pekee, mtu mwingine hahusiani na hilo. Yeye Allah ndiye anahusika na hilo, ibada ndiye anahusika nayo. Aje waambie kujikurubisha kwa masanamu hakufai, jikurubisheni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye ndiye anastahiki jambo hayo, haki yake. La yasluhu minhu shay'un lighairi la, hakutenga kuweze kukatengamaa jambo lolote lile kutoka kwake kwa kitu chochote kile, lighairi la, basi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haliwezi jambo likatengamaa lolote bila ya Allah subhanahu wa ta'ala yeye kulifanya litengamae. Wewe ukafanya mambo yako ya ovyo ovyo, katuta ibada tutaziangalia, tutazirudisha nyuma. Je, ibada hii Allah anaitambua? Je, ibada hii ina asili katika ibadati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka tuzifanye? La limalakin muqarrabin, si kwa malaika alikuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukamwabudu ukamuomba. Wala linabiyin mursal, wala mtume ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Ukaenda ukapitia wasila kutakarubu kwake yeye, kukuombea dua Mtume jais, lakini sio kama amekufa ukaenda kaburini kwake ukaenda ukalia. Haya masahaba wakati wamepata qaht katika mji wa Madina, walipata qaht, ukame, la matara fi, hakuna mvua, wala tambutu zar wa nabatat, wala hakuna chochote ambacho kinaota katika mazao wala mimea. Wakaenda kwa Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakwenda kwa kaburi lake Mtume, lilikuwa pale. Walimfuata Al-Abbas, ami yake na Mtume. Wao waliona kaburi la Mtume liko pale, lakini kwa nini hawakulifuata kaburi? Wala linabiyin mursal, wala mtume aliyetumwa akawa amekufa, ukaenda wewe kwenda kutabaruk na kaburi lake ili utatuliwa na jambo la yajuz, shirki. Wakaenda kwa Abbas, Al-Abbas bin Abdul Muttalib akaenda kuombea kwamba wewe ni ami yake Mtume, tulikuwa sisi tukitawassal na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayyan la natawassal mayitan. Wakaenda kwa Mtume, wakaenda kwa Abbas, Abbas akaombea mvua, ikanyesha on the spot pale pale, alivyogeuza tu kishele chake tu hivi, mvua wa nyingi sana, mpaka akamwambia jamani, tuombee tena ya Rabbi, atupe mvua ambayo ina baraka na yenye neema na yenye mazao mazuri. Akaomba Abbas, mvua ikaisha, mvua ambayo ina manufaa. Leo watu wakitaka kuomba mvua wanakwenda kwenye mizimu. Hii watu washakwenda hii wanakwenda kwenye mizimu, kwenda mapango, kwenye miti mikubwa. Kuna watu wajiita machifu, wao wajifanya kana kwamba wanamiliki wao na Mungu wanaongea. Yaani wallahi mambo mengine balaa tupu. Tunajitafutia balaa duniani. Mambo ya kisheria yanaingizwa kwenye mila, tena mila zenyewe za kishiriki ambazo hazifai zinaingizwa humo, watu wanayafanya hayo, alafu hatimaye mambo yote yanaharibika. Kwa hiyo leo tuishie hapo. Kesho insha Allah taala tutakuja kuanzia fabaatha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.